Wito wangu kwa viongozi, hasa wenzetu wa serikali, wasimamizi wa sheria, wao jukumu hili liko ndani ya mikono yao. Sisi hatuna uwezo, sisi hatuna uwezo. Sisi sana sana ni kushirikiana na wao kufanya kazi kabla madhara hayajitokeza. Labda nikukumbushe, mwanzo kabisa walikaa, madhara yalitokea. Mfanyabiashara mmoja alikanyagiwa nyanya zake. Kilichotokea, dereva wetu alikamatwa, na kuliwahi kutokea na ajali, kina mama watatu pale waligongwa, mama mmoja alifariki dunia. Kibanda cha Coca-Cola kile pale kiligongwa, tulikuja juu sisi kama uongozi tuliwaondoa, tulichukua jukumu hilo. Lakini sasa hivi tunajaribu kuambia wenzetu wa serikali tusaidiane nao, hatuoni kinachoendelea. Tunafikiria na hatudhani kama jambo hili linaweza likajitokeza. Endapo kama litajitokeza, madhara yake yatakuwa ni makubwa, na lazima tuzungumze wazi. Sisi kama uongozi wa madereva wa daladala hatutakubali hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi ya dereva wetu ama kondakta kwa jambo lolote litakalotokea ndani ya stendi linalohusiana na wafanyabiashara waliovamia katikati ya stendi. Hatutakubaliana nalo jambo hilo. Hili lazima tulitamke wazi. Kwanza nizungumze madhara ambayo yamewahi kujitokeza pale penyewe walipopaki yale magari ya mafuso. Imewahi kutokea ajali mara mbili. Ajali ya kwanza ni gari sita ziligongwa hapo na gari ya fuso. Mara ya pili gari ya fuso ilifeli pale, ikaenda ikavamia mti ambao wafanya biashara hao hao ndogo ndogo walikuwa wamekaa. Yaani Mungu tu mwenyewe anaweka mkono wake. Madhara mengine ambayo yamewahi kujitokeza, nguzo ya umeme, umeme huo ambao tumewekewa huku ndani, fuso ya mananasi ilikamata zile nyaya za umeme ikaangusha na nguzo. Sasa hivi tuna nguzo moja hapo hatuna, tuna taa moja hapo haiwaki kwa ajili ya gari hizo hizo, hayo mafuso.
Kwa upande wa huku
Ya kwa upande huku hatujawahi kupata madhara makubwa, ni madhara madogo madogo tu ya kawaida ambayo nayo yanaisha tu, ni mtu tu kukanyagiwa biashara yake, sawa, labda amekanyagiwa nyanya, amekanyagiwa vitunguu, ya hizo ni ndogo ndogo, lakini hatujui siku ambayo inaweza ikatokea. Hayo ni madhara madogo, lakini kuna madhara ambayo yatakuja kutokea ambayo tutashindwa kabisa kabisa kuyahimili. Mwisho tutakuja kulaumiana kwamba hatujachukua hatua, lakini sisi kama uongozi wa daladala tumejitahidi kuchukua hatua kwa kiwango kikubwa sana, na kwa jambo lolote ambalo litatokea tusije tukalaumiwa.